Al-i'tidau fi dua, kumkosea Allah katika dua. Na miongoni mwa makosa ni kuisherehesha sana dua, yani kama vile unayemuomba haelewi wataka nini. Ewe Allah, tunakuomba uturuzuku pepo na matunda yake na mahurul aini wake na mabustani yake na maziwa yake na vyakula vyake na vinywaji vyake. Kuna pepo ambayo haina hivi vitu? Au unataka upewe hivyo vitu nje ya pepo? Maana ukimwomba Allah pepo tayari hivi vitu vipo. Allahumma inna nas'aluka aljanna, ndio kwenye janna kuna hurul ain, kuna fawakih, sijui kuna kitu gani, vyote utapata. Huwezi ukaingia peponi alafu pepo hiyo haina mahurul aini, haina matunda, haina mito, haina mabustani. Hii itakuwa sio pepo, kitu kingine. Sasa kama vile wamfundisha Allah kwamba pepo yangu mimi nataka iwe na 1, 2, 3, 4, 5, wakati ndani ya pepo fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kwa hiyo ili upate vyote wewe omba tu pepo, sababu ukitaja kimoja kimoja kuna vitu viko peponi huvijui, manake ni kama vile huvitaki, si hujaviomba. Lakini ukiomba pepo Allah anakupa pepo na vilivyomo ndani yake. Kwa hiyo hii kufundishana na kuomba hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, huu ni ukosaji katika dua. Ndio maana katika jawami'u dua, rabbana atina fid dunya hasana. Ukisema rabbana atina fid dunya hasana, umeomba kila khairi ya dunia. Mungu ajua mwenyewe atakachokupa. Wa fil akhirati hasana, umeomba khairi pia za peponi. Waqina adhaban nar, uwe ni moto wa jahim, uwe ni moto wa jahannam, uwe ni moto wa saqar. Waqina adhaban nar, tuepushe na moto, moto wote sisi tuepushe ya Allah.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.